Kama alivyosema Pastor Michelle, mimi hapa ni nyumbani. Kwa Kiswahili cha Tanzania niliwamisi. Niliwamisi sana kwa sababu ni muda hatujaonana, lakini hatimaye tuko pamoja wiki hii. Wakati pastor naongea juu ya semina, kongamano, crusade, vyovyote tutakavyoita, kiukweli tarehe zilikuwa zimeshonana kabisa. Pastor alitumia nguvu kubwa ya urafiki. Kwa hiyo mkiona niko hapa kuna watu wamelia. Amen. Yaani aliamua kuzuia njiani kabisa. Alitumia nguvu kubwa, na mimi nikakumbuka kwamba ni rafiki yangu wa muda mrefu, nikawa sina namna. Unajua, niliwahi kuhubiri habari za urafiki una gharama, kwamba ukiona una rafiki ambaye hawezi kukugharamikia chochote, huyo sio rafiki, ila mnafahamiana. Kuna tofauti ya rafiki na kufahamiana. Rafiki ni yule ambaye inakugharimu, yaani lazima kuwepo na kosti ambazo zinakutoka kwa sababu ya urafiki wake. Unajua kwa nini waimbaji wanaimba Yesu ni rafiki? Ni rafiki kwa sababu ilimkosti. Yaani kutupata sisi marafiki zake ilimgharimu msalaba. Damu na maji vikatoka, akapigwa akachakaa. Nabii mmoja anasema akawa kama mdudu. Lakini yote hiyo anajenga urafiki ndani yetu. Wangapi mna marafiki? Kwa maneno haya wengi mmeanza kugundua kwamba kumbe bado sijapata marafiki, ila kuna watu nafahamiana nao. Kwa sababu rafiki ukiumwa utaumwa naye. Yaani ukiingia kwenye shida yoyote muko wote. Lakini wale wa kusema tunakuombea, tuko nyuma yako, tuko pamoja, muko nyuma yangu kilomita ngapi? Yaani wewe mmesikia nimelazwa, niko hospitali, unasema tuko pamoja. Kwani wewe umekuwa nesi, umekuwa dokta? Yaani uniletei machungwa wala chupa ya chai wala ndizi wala chochote, unasema tunakuombea. Magonjwa yanatoka na vitu viwili, maombi na chakula. Ndio. Yaani usiende kwa mgonjwa kwamba naenda kumuombea peke yake. Hapana, lazima kuwe na attachment, kuwe na kitu cha ziada, kiambatanishi. Amen. Wewe mimi nimekwambia naumwa, unaomba mpaka unatoa mijasho, unachomeka mkono mfukoni, nafikiri unatoa hela, kumbe unatoa kitambaa cha kufuta majasho yako. Sawa, maombi yataondoa ugonjwa, afya inaletwa na chakula. Amen. Kwa hiyo lazima urafiki uwe na gharama. Ndio. Mimi rafiki yako nasema naoa, unasema nakuombea. Sasa hayo maombi ndo nitapeleka kwa wakwe. Ingia mfukoni, kwa sababu kule kuna mahali inatakiwa. Ndio, nitafanya harusi sio kwa maombi, kwa chakula, kwa suti, kwa viatu. Hatuoi katika ulimwengu wa roho, ni katika mwili pia. Kwa ziko gharama. Nakupa kadi unasema, oh, unajua kipindi hiki corona. Corona. Urafiki lazima uingie gharama. Nauliza tena, wangapi wana marafiki? Mikono imepungua. Umeshagundua kwamba una watu unaofahamiana nao, mlisoma wote, sijui mnafanya kazi pamoja, nani, unasema marafiki zangu. Hapana, sema hawa nafahamiana nao, kwa sababu hawaingii gharama.
Ndio maana hata mume na mke wanaitana marafiki wa karibu, kwa sababu kuna gharama ambazo mwanaume gharama zinamtoka kwa mke wake, na mwanamke naye kuna gharama zinatoka kwa mume wake. Hivi hivi. Mengine tuyache. Mmenipigia makofi, mmenihonga. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna mawe, relax. Unajua sio wakati wote lazima mrushiwe mawe, maneno magumu. Wakati mwingine utiwe moyo. Amen. Sio wakati wote unashambulia. No. Tulikuwa tunafundisha somo semina ya wanaume. Tukasema mwanaume aliye kamili lazima awe na sura mbili. Sura moja, rafiki wa watoto na familia na mke. Lazima watoto waijue hii ni sura ya rafiki. Lakini kuna wakati wakikosea unavaa sura ya kazi, sura ya ubaba. Na watoto wanajua hapa kuna kitu hakiko sawa. Yaani unamtupia jicho, anaanza kuomba msamaha mwenyewe. Baba, nimekosea, I'm sorry. Kwa sababu anajua hii sura sio ya kawaida. Lakini huwezi ukawa na sura ya kijeshi wakati wote. Lazima uwepo watoto wafurahi na wewe, wacheze, mcheze mle ndani, mrushiane mito, mfanye nini. Yaani unakuwa rafiki. Una sura, wanajua leo baba yuko sawa. Hata kama kuna mahitaji, peleka leo. Sabumiti mahitaji yako yatapokelewa. Kuna wakati wanajua hii sura sio ya kusabumiti. Hii sura ya kupitia kwa mama. Mama na yeye anawaambia subiri kidogo, sio leo. Maana mimi mwenyewe nishamuona. Unafikiri wa mama hawajatusoma? Wanajua muda wa kuomba pesa ya saruni, wanajua muda wa kukuangalia tu na kukuombea. Kwa sababu wanajua hii sura hii haipelekewi mahitaji. Amen. Kwa hiyo leo sio siku ya sura ya kazi. Leo nataka nikutie moyo. Angalau mara moja moja ukutane na Mgogo usiyemjua. Maana mmesha nitafasiri kwamba nikishika maiki tu ni mwendo wa mawe, mwendo wa nyundo. Hapana, kuna Mgogo wa pili pia ambaye nataka leo mumuone. Kumbe ndio mnayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Injili ya Mathayo. Wakenya mnapenda Kiingereza, Matthew. Maana ukisema Mathayo utasikia hiyo nayo kitabu imo mabiblia. Wakenya bwana wanaishi Afrika bahati mbaya. Walitakiwa kuwa mpakani na Uingereza nani pale. Lakini ndio hivyo mmepakana na Tanzania. Kwa hiyo yaani Marekani nani wa Kenya kuishi tu hapa Afrika ni bahati mbaya tu. Ndio maana wakati wote wamejitofautisha, ni Kiingereza tu. Amen. Maana tulisema kuzaliwa Kenya ni nini? Ni form 6. Yaani ukizaliwa Kenya tu form 6. Hiyo elimu yako ya kwenda kindergarten, shule ya msingi unaongezea kwenye form 6. Ndio maana ni nchi ambayo ukitaka kuiongoza uwe na akili ya ziada. Maana hata yule ambaye hakwenda shule form 6 tayari anaelewa kila kitu. Kuongoza Kenya uwe na kichwa, vinginevyo unaweza ukajikuta unaamka umeshafariki. Ukaamka na mastress ya ajabu. Kwa sababu Kenya wanaweza kudai na vitu ambavyo havipo. Yaani wakavidai, wakadai ufanye. Nilikuwa nawaambia wenzenu mahali fulani, sio kwamba Wakenya hawajui bei ya unga imepandaje, wanajua mahindi yalikuwa yanatoka Tanzania na Tanzania jua lilipiga mahindi hatukupata, sisi wenyewe tunanunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo wale wanaosaga, nyie mnasemaje kufanyaje? Lakini kuna Kiswahili chenu kusiaga, sijui mna hiyo ndio Wakenya wana Kiswahili chao tu, wanasema kusiaga. Ndio maana hata wachungaji wenyewe hawamwiti Yesu Jesus. Wanasema Jesus.
Ndo unajua huyu ni Mkenya huyu. Hawa goda, yani sio God, ni goda. Jesus. Kenya ni dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo wanajua mahindi yalikuwa yanatoka Tanzania, yamepanda bei. Lazima ikifika kusafirisha na kusiaga, lazima bei itakuwa juu. Wanajua. Lakini wako barabarani na masufuria, wanataka kuongoza Kenya. Uwe na moyo wa ziada. Yaani ule wa Mungu alioweka ukaongeze na wa plastiki. Vinginevyo utapata shida. Wanajua mafuta yanatoka huko Uarabuni wapi, dola wakati mwingine inapanda na kushuka, na mafuta yatauzwa kwa bei ya chini na ya juu. Wanaelewa. Lakini utasikia kwa nini amepanda. Alafu anaulizwa rais ambaye hana visima vya mafuta. Wanamwambia shusha, shusha bei ya unga, wakati rais hana mashine ya kusaga, hajalima mahindi, eti aende kashusha kwenye mashopu ya watu. Alafu hao hao wanaosema shusha, wengine ni wauzaji. Sasa tunauliza kwa nini msishushe nyie wenyewe, si ndio mnauza? Lakini hii ipo Kenya tu. Huwezi kukuta nchi nyingine. Hebu msalimie jirani yako, mwambie ni fahari kuwa Mkenya. Ni fahari kuwa Mkenya. Kwa hiyo tusome Matthew. Sio Mathayo tena. Mlango ule wa 6. Leo nimesema leo nataka tu tusalimiane, angalau nikutie moyo. Umerushiwa mawe. Nilikuwa namsikiliza mchungaji wenu nikasema mimi ndio wananionea kwamba natwanga mawe mimi. Mbona ya kwangu kabisa mawe ya cha mtoto kuliko mawe ya Pastor Michelle. Kwa sababu kuna wakati nafuatilia ibada za hapa, nasikiliza zote. Kwa mfano ukiwa nchi zile zingine masaa tuko tofauti. Kwa hiyo mnaendelea na ibada, sisi kule tunasubiri kuamka. Kwa hiyo nasikiliza ibada zote za hapa, mawe anayorusha pastor. Nasema yani mnanionea mimi, kumbe yuko mrushaji mwenyewe, mbona hamsemi? Jamani, muage fair. Mawe anayosema pastor ningesema mimi, huenda hata ningekosa mwaliko. Lakini kwa kweli baba yenu mmeshamzoea, zile ni nyundo. Kuna nyundo mmoja alishusha hapa, anasema tuko tu binti tumewakongoroa wazee mpaka wamekatika sentiboliti. Anasema tumenyonywa tuzee, tumekaa tumekuwa kama ni mifupa inatembea. Kuna tubinti tumewanyonya. Sasa nikihubiri mimi kesi, akisema mchungaji wenu amen, huko si ni kuoneana huko. Basi mboi, ngoja na mimi nihubiri kichungaji wiki hii angalau mawe nimwachie mchungaji wenu. Kwa hiyo leo nataka nifundishe ujumbe mwepesi na rahisi. Ukisoma huu mlango wa 6 wote, Yesu amekaa na wanafunzi wake mlimani anawafundisha. Lakini mkazo wa mafundisho yake, amefundisha vitu vingi sana, lakini vyote analenga kuwaambia hawa wanafunzi wafike mahali waelewe Mungu ni baba yao. Yaani anasema baba yenu, baba yenu. Hata mnaposali mseme baba yetu uliye mbinguni, baba yetu utupe riziki, baba yetu. Na anasema baba yenu anajua mahitaji yenu, baba yenu. Yaani mlango mzima amekaza habari ya Mungu kama baba. Wangapi mnajua kusoma na kuandika? Mnajua kusoma na kuandika? Sasa mnaposubiri niwasomee hiyo mistari, kwa nini mnaleta usumbufu? Yaani kuna watu wamekaa wanasubiri niwasomee. Mimi nimekwambia mlango mzima wa 6. Si ukasome wote. Yaani mnataka niwasomee, mlinisomesha? Yaani nyie mnajua kusoma na kuandika, lakini bado mnasumbua mchungaji. Amen. Muulize jirani yako, unajua kusoma na kuandika? Anasemaje? Anajua. Ndio.
Kwa sababu ni mlango mzima. Hasa mimi nitakaa hapa nasoma masaa yote na mnanisubiri nasoma yote haya. Lakini amesisitiza Mungu wetu kama Baba. Amesisitiza kwamba hata tunaposali tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Amesisitiza ubaba. Kwa sababu gani? Alichotaka kukifanya ndani ya mioyo ya wanafunzi, alitaka wajue hata wanapoabudu wamwabudu Mungu kama Baba. Unajua, labda mambo mengine mtusamee wachungaji, ingawa sio wote. Sasa hivi ni kama tunataka kuwaelekeza watu kwamba Mungu afanane na mganga wa kienyeji. Unajua, kwa mganga hatuendi kumwabudu, tunaenda kutatua matatizo. Na tatizo lako likishatatuliwa, yule mganga hata unaweza ukafuta na namba zake. Kwa sababu kilichokuleta ni kutatuliwa tatizo, na unaenda special na tatizo lako. Na hata unatamani mganga ikiwezekana akutajie tatizo lako ndipo uamini. Asema mimi najua kilichokuleta. Ndio. Sema baba. Anasema unafiwa na watoto. Ya, ni kweli baba. Unamjua nayeua, ndio maana nimekuja kwako. Shangazi yako, jirani yako. Na waganga wanajua hakuna mtu anakosaga jirani. Kwa hiyo akishatatua tatizo lako, wewe na mganga mume, kwa sababu ndio lengo lililokupeleka. Sasa Yesu alichokuwa anamaanisha hapa, watu wamwabudu, waombe, wafanye chochote kwa sababu Mungu ni nani? Ni Baba. Hivi baba, kuna ukomo wa baba kwa baba yako? Lakini mtu wa kutatua tatizo akishatatua mambo yameisha. Sasa hivi wewe angalia, hata matangazo yawe ya mikutano, yawe ya semina, tunawaelekeza watu waje kutatua matatizo yao. Utasikia na wagonjwa wataombewa, Mungu atakutana na wewe, Mungu atakufungua kwenye vifungo vyako, Mungu atajibu yale mahitaji yako, sijui na nini na nini. Nilikutana na mtu mmoja nikamwambia, kwa nini siku hizi hatukuoni kanisani? Akasema nimechoka kusubiri. Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu nimeomba juu ya tatizo hili sipati. Sasa nikaona najichosha tu kwenda kanisani. Hivi kwa kauli hii unamuelewa huyu mtu alienda kanisani kumwabudu Mungu kama nani? Yaani alienda kwa condition kwamba Mungu niko hapa ili unitatulie hiki. Maana yake kama ufanyi kwa heri. Na Mungu akishaona kamoyo kako kamemgeuza kwa mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu anayejua kila kitu. Ndio maana kuna mstari anasema tafuteni kwanza ufalme na haya mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Akimaanisha kuzidishiwa kuko pale pale, na kila mwanadamu anapenda kuzidishiwa. Aseme mtu hapa ambaye hataki kuzidishiwa. Wote tunataka. Sasa shida, tunamtafuta Mungu atuzidishie bila kujenga mahusiano kati yetu na yeye, bila kumfanya yeye awe baba yetu. Tunakimbilia baba, nizidishie, nizidishie. Lakini Mungu akikuangalia anajiuliza, anakuzidishia kama nani? Kama mtoto au kama mtu ambaye amefuata mahitaji? Ndio maana Pastor Michelle ni shahidi. Wako watu walikuja hapa hawana kitu, lakini pastor na watumishi wakamulilia Mungu juu ya maisha yao, na Mungu akayabariki. Na alipoyabariki hatuwaoni tena kanisani. Mambo yameshawanyokea. Wengine ndio wanahama na kanisa kabisa. Na bora hame kwa kutulia, anahama kwa kutukana. Hiyo ndio mbaya.
Tulikuwa tunaongea na rafiki yangu njiani, nasema kuna Kiswahili wanasema unapoondoka nyumbani usibamize mlango, kwa sababu huo mlango bado una kazi nao. Na kuna Kiswahili wanasema unapoondoka njiani usipande miiba, kwa sababu kuna kurudi. Hiyo miiba uliyoipanda itakuja kukuchoma mwenyewe. Kama unaona hapo umechoka kuabudu, nenda kwa usalama, ili ukifika kule yakikushinda unarudi kwa usalama, kuliko unatukana tukana alafu mwisho mambo yanakushinda. Kama yule ambaye alikimbia kanisa mahali fulani eti kwa sababu kuna pesa mchungaji ameazima, alafu akachelewesha kurudisha. Akasema siwezi kusali kanisa ambalo mchungaji anakula sadaka. Kwa hiyo litaka ale mawe. Akasema mchungaji anakula sadaka, mimi nakimbia. Yaani kuna wakati mwingine akili ndio mnanichokozaga mimi kusema yote sasa. Mimi nilitaka mengine nisiseme, lakini uchokozi wenu. Sasa mnaposema mchungaji anakula sadaka, hivi kwa mawazo yenu na mtazamo wenu, mlifikiri Mungu anashukaga kuja kuzichukua? Mlifikiri anayetumia hizo hela ni nani? Sasa kwa taarifa yako, hata kama yanakuuma, meno ya Mungu na sisi pia ni sehemu ya kumsaidia Mungu kutafuna. Amen. Sasa kama meno ya Mungu yanatafuna, unaumia nini sasa? Na wewe mwenyewe pia ni meno ya Mungu, na wewe unatafuna. Kwani tunaposhirikisha meza ya Bwana unakuja na mvinyo wewe? Mvinyo unaukuta wapi? Si unanunuliwa na nini? Muulize jirani yako kwa ukali, muulize hicho kitu umetoka nacho nyumbani. Mwambie hapo umekalia sadaka. Sasa unaposema mchungaji anakula sadaka, wewe hujakalia sadaka hapo. Huu mziki mnaosikia hapa, sauti hii. Au mwenzetu Misheri, unaufahamu mlima ambao ukiomba sipika zinashuka? Haukupokea kutoka mbinguni masipika haya? Na sasa mimi nimefika hapa, mnafikiri nalala kwenye mtaro? Amen. Na kwa level niliyofikia, hamwezi kunitafutia tu nyumba tu hatujulikani. Lazima nilale kachumba kako juu na kula hewa iko karibu na Mungu. Alafu mnafikiri sasa, uniambie Pastor Michelle, kuna chumba Yesu alilipia kwamba watumishi wakifika walalage humu, nimelipa. Nani anayelipa kile chumba nachokaa? Na nimekuja hapa sijafunga, sija fast, nakula. Unafungaje Nairobi na wewe? Unafungaje? Unafunga Nairobi, kuku zimekaa kwenye vibox namna hii, sijui nini, unafungaje? Unafunga ushago upumzike kula maharage Nairobi. Hata Mungu mwenyewe anakushangaa, nimekuleta Nairobi usafishe tumbo ukae sawa, ili ukirudi ushago ukapambana na maharage. Ha! Sasa kama nakula, atakayelipa hizo gharama nani? Si sadaka. Sasa huyo mtu kakimbia. Haya, mchungaji amekosa, mimi nahama. Akahama. Kajiunga na kanisa. Anafika pale anakutana na matangazo. Yanasema pastor hayupo, kama mlivyosikia, changamoto iliyotokea, kwa hiyo hatutakuwa naye, komiti imemsimamisha. Akauliza kuna shida gani? Jirani yake akamwambia amekula kondoo. Amefanyaje? Amekula kondoo. Akasema hey, bora ya mchungaji wangu alikula sadaka kuliko huyu amekula kondoo. Akasema hey, nisije nikaliwa. Akaondoka, ibada haijaanza, anawahi ibada yake hakuna aliyekula sadaka. Kama umekaa na binti, muulize mchungaji ale nini, sadaka au?
Amen. Sasa unamfanya kama Mungu, yani akufanyie mambo yako tu. Akichelewa mambo yanakuwa shida. Mnanisikia kanisa? Nimesema leo sirushi mawe. Kwani nimerusha? Hey. Yaani mimi ndo nafikiri nahubiri injili soft. Amna. Ni vile tu mnatafasiri, mna interpret tofauti. Lakini mimi hii ndio soft. Au nirushe mawe yenyewe? Si nikirusha kesho hamtafika. Angalau leo niwatie moyo. Amen. Naona wengine wanawasha magari wanakimbia. Sasa sijarusha wanakimbia. Hallelujah. Yaani watu hawataki kumuelewa Mungu kama baba. Wanataka kuzidishiwa bila kumtafuta mzidishaji. Unajua ukimpata akuzidishie peke yake, kuna siku vitapungua. Si bora ukae na mzidishaji ili hata vikipungua aendelee kuzidisha. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli ambao ni soft, kwamba ukizidishiwa bila mzidishaji kuwa pamoja na wewe ndani, ndio haya matokeo tunayaona. Watu waliozidishiwa wanatumia walivyozidishiwa kutesa wenzao. Hujawahi kuona mtu anachukua ploti za watu kwa sababu amezidishiwa na hela nyingi? Ananyang'anya wake za watu, amezidishiwa na pesa nyingi. Ananyang'anya mali za watu, anasema utanifanya nini? Ukiramika na kufunga na wewe mwenyewe. Anatumia alivyozidishiwa kunyanyasa watu. Kwa lugha rahisi ambayo haihitaji kutafasiriwa, ukizidishiwa bila Mungu kwenye maisha yako, lazima utakuwa na akili ya kishirikina. Unajua watu wanafikiri ushirikina ni mpaka uwe na madawa, uwe na nini. Ushirikina ni akili ya kumfanyia mtu mabaya asiyekukosea kitu. Yaani unatamani umfanyie mabaya, kwa sababu watu washirikina hawamfanyii mtu mabaya kwa sababu alimkosea, ila anaweza kumfanyia mtu mabaya eti kita, kwa nini amemzidi? Ndio maana niwahi kusema kuna watu wanaweza kukuchukia bila sababu. Hujamkosea chochote. Utasikia sijui damu zangu haziendani. Yaani huyu si ana damu ya kunguni. Ya kunguni wapi? Yaani damu yangu na yeye haziendani. Kwani aliyekwambia nimekuja kuomba kuongezewa damu yako nani? Paka kuseme haziendani. Unamchukia mtu bila sababu. Hebu mwangalie jirani yako hapo. Anahisi umekaa na mtu anayekupenda kweli? Mwingine hata amekaa na wewe anakuangalia vibaya. Amevaa nguo nzuri lakini mwili hana. Amevaa nguo nini lakini sura mbaya. Hivi. Kwani mimi ni aliyekwambia hizo nguo anavaa wenye sura tu peke yake nani? Kwani mimi sina sura? Kama ni mbaya ni kwenye macho yako. Ndio. Kuna watu wanaomba na kufunga wanipate. Alafu unasema na sura mbaya. Upelekwe India ukafanyiwe nani surgery ya macho yaanze kuona sawa sawa. Na ubaya gani? Hebu mwangalie jirani yako kwa ukali, muulize na ubaya gani hapa? Eh? Amen. Kwa hiyo unamchukia mtu bila sababu. Yote hii ndio hiyo tunaita roho ya ushirikina. Yaani kumwazia mtu mabaya ambaye hajakukosea chochote. Unamtamkia mabaya. Unaombea vitu vyake viharibike. Alafu vikiharibika sasa unafaidika nini? Yaani nikimwona Mgogo nasikia kichefuchefu. Tapika. Au kitaka tukupe ndimu. Mgogo kwani anakuhusu nini? Uzuri mimi ni mchungaji mpiga nyundo, sikai na watu. Sasa hata kunichukia mimi sikusalishi mimi kama mchungaji wako. Mimi naangusha mawe naenda.
Sasa hata kama unitaki usivumilie tu, alafu siku zikisha naenda. Yaani watu ambao wanapaswa kuomba muwapende masaa yote ni kama rafiki yangu, anawachunga kutoka Januari mpaka Disemba. Ndio maana mnaona hata akisimama hapa mawe yanamtokaka tu kwa bahati mbaya, lakini wakati wote amekuwa selective wa maneno, anaogopa mtakimbia. Lakini mimi unanikimbia kwenda wapi? Ukinikimbia kwenye kusanyiko na kufuata kwenye simu, tunashughulikiana huko. Haleluya. Kwa hiyo ukitafuta kuzidishiwa ukamkosa mzidishaji, hiyo ni mistake kubwa. Ndio maana wako watu wako na mali sana, lakini hawalali, hawana amani, kwa sababu mzidishaji akikaa ndani yako ndio mwenye package ya amani, ya furaha. Ndio maana ukuta mtu ana mali za kawaida ana raha, huyu mwenye mali nyingi hana raha. Kwa nini? Mzidishaji kamkosa. Unanielewa mwana wa Mungu? Ndio maana nimesema leo nikutie moyo uwepo wako kanisani, kwa sababu kuna watu wameacha kanisa, kuna watu mlianza nao hawapo, lakini wewe unakomaa. Haijalishi Mungu amekujibu tayari, Mungu hajajibu tayari, moyo kila kitu bado, lakini bado unamwabudu Baba kama baba yako wa kiroho. Unamwabudu Mungu kama Mungu, kama baba. Ndio maana uondoki. Lakini ukisema mimi nataka anizidishie, unafikiri ndio utalizika? Kwa taarifa yako, kuna somo moja nilifundisha habari za nafsi. Kwa taarifa yako, umebeba nafsi sio rizika. Nafsi haitakaa irizike kamwe. Si umeona mwenyewe inavyokutesa? Baba, ukinipa gari hata kama ni kadogo kama kiberiti, lakini madam kana tairi nne na kenyewe nikiwasha kanawaka, baba nitalizika. Yaani na mimi angalau niwe barabarani napiga honi, baba jibu. Akajibu. Umerizika. Unasema sasa hii ni starting point. Sasa baba unipe gari ya ndoto yangu. Umegeuka tena. Yaani ukiendesha gari wenzako wakikublock unasema mnanionea kwa na kagari kadogo, subiri gari la ndoto yangu litakapokuja. Yaani yeye hahesabii tena kama na gari. Anasema hili Mungu alinipa nijifunzie kuendesha, lakini liko gari la ndoto yangu. Amen. Yaani unapata gari kubwa bado unasema haya ni fashion ya zamani, yamekuja yenyewe sasa. Baba unipe hayo. Hujawahi kuona mtu anasema nikijenga nyumba angalau hata ya vyumba vinne, cha watoto wa kike, watoto wa kiume, cha kwangu sebule, baba nitakushukuru. Amejenga imekamilika, anasema hiki ni kibanda cha kufikia wakati nawaza kupata nyumba. Kwa mateso ya nyumba yako pale pale. Kuna watu walisema Mungu nikimiliki flat, nikimiliki gorofa nitakuwa na amani. Wakamiliki gorofa. Anaanza kusema hili gorofa nilikuwa nimejenga wakati ule sijazijua ramani nzuri. Kwa hiyo ndio nimejenga jenga hilo limekaa kaa kama godown. Lakini Mungu unipe sasa gorofa la vioo kutoka chini mpaka juu, la lift ndani, system kamera kila kona, video mpaka chooni, unipe hiyo. Kwa tuko hapa, we unaomba Mungu akupe ploti, mwenzako anataka gorofa la vioo. Baba nipe nyumba baba, mtoto wako sina. Wakati ana flat, ana gorofa, lakini nafsi namwambia huna. Muulize jirani yako, una nguo ngapi? Ukihesabu, si mimi namwangalia Misheri, ukihesabu suti za Misheri, akisema ahang kwenye zote, ili kanisa halitoshi, zingine zitahangiwa nje. Lakini ukimuuliza una nguo, utasikia yani Wakristo hawaguswi, sina nguo kabisa, na suti zimechakaa. Wakati kuna mtu anasema nikifikia level la Michelle moyo wangu utalizika. Lakini akifika bado atatamani. Nafsi zetu hazijalizika.
Amen. Haya haitakaa irizike. Ndio maana una makanuni mengi, hujalizika mpaka leo. Una nini? Una wenzetu wanawake ndio kabisa. Anaweza katoka saruni, amependeza kama mama pasta. Si mnaona mama pasta alivyopendeza? Amesuka kamsuka kanaitwa Mwai Kibaki. Ulikuwa hujui? According to Mgogo. Sasa si umemwona alivyopendeza? Lakini alipotoka tu saruni, ni vile hawezi kusema, akakutana na mwingine amesuka msuko wa twende Mombasa. Anasema ningeuona huu. Huu ndo wenyewe sasa. Huu. Ila huu. Kwa anaogopa hata kusema baba nipe hela nataka kurudi saruni. We si jana umetoka huko, anasema we nipe hela. Kwa sababu tumebeba nafsi isiyofanya nini? Haitakaa irizike. Na wakati mwingine Mungu ameifanya hivyo ili maendeleo yawepo. Tuendelee kutafuta kutafuta mpaka unaenda kaburini. Yaani pumziko lako ukiingia kaburini. Lakini sasa hivi huyo jirani yako kuna vitu vinamtesa. Yaani hapo alipo unapomuona, wewe mwangalia hata sura imekaa mkao wa kuteseka. Kuna gari linamtesa kiliona. Yaani chombo ndio hiki sasa. Mwingine hapo kuna jengo la amani moja liiona Mombasa. Yaani nikijenga kama ile nitalala usingizi wote. Wakati walioko mule hawalali nao. Kwa hiyo bora ukae na mzidishaji. Yaani Baba Mungu akiwa baba yako, akupe awe bado hajakupa, anabaki kuwa baba. Kwa sababu Mungu kama baba sio kila kitu atakupa kwa wakati, kwa sababu yeye anaipima na akili yako. Anaiona amekupa kagari kadogo, unavyolinga, unazungusha ufunguo kutoka hapa. Kagari kenyewe yani kadogo kama kiberiti, lakini umefunga na aramu. Hauzimi ukiwa pale pale, unasogea kidogo ili watu waone. Alafu unanyosha tete, uone watu wamekuona. Sasa kagari yako ka watu wawili, unazungusha funguo. Ndio Mungu akuaishie vyeite kweli. Asema wewe kwanza akili ya magari ikomae. Ujue magari ni mbadala wa miguu. Miguu iliwekwa kusimamia na kuingia kwenye gari, sio ya kutembelea. Muulize jirani yako, miguu unaitumia kufanya nini? Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu kuna vitu anachelewesha kwa usalama wako. Kuna mabinti mmechelewa kuolewa, sio kwamba mwanamume wako hayupo, yupo. Ila Mungu anataka kichwa chako kikomae. Maana sasa hivi ukimpata leo, huyo baba ataisoma namba. Hata kichwa chako kikomae, kianze kuona vitu vya muhimu na vitu vya kawaida. Kama sasa hivi unafanya kazi, mshahara wote unaishia kwenye nywele, kope, lipo, siri. Mungu anasema wewe hujakomaa utatesa mtu wa watu. Ukomae kwanza ujue matumizi ya hela, ili hata ukiolewa usimsumbue mume. Mfanye mambo ya maana, mnunue ploti, mjenge nyumba, muanze kusomesha. So kuna wanawake ambao hana mawazo hayo. Swala la kusomesha na kwako mume, swala la nyumba waza peke yako, swala la kila kitu ni wewe shughulika. Yeye ni urembo. Yaani ukimwambia nimenunua kiwanja hata akushukuru, anasema oh, okay. Hiyo nayo ni sawa, lakini kesho nitakiwa kwenda saruni. Unamwambia nimelipa karo, yani anasema unawapenda sana watoto wako, mimi nikiomba za kusukia unipi. Ndio najua kipaumbele chake yeye urembo. Hivyo vingine fanya wewe. Nunua magari, nalo ni la kwetu. Okay, lakini kuna hela imebaki nataka nikapake wanja. Yaani hashangai kitu kikubwa ulichokifanya, yeye kwake urembo. Sasa huyu mtu wa namna hii Mungu anaona wewe utasumbua mume. Komaa kwanza.
Ah, baba, ndo nakaribia miaka 30 na kitu. Ndio, atakuja tu. Mawazo yako mae. Hivi Mungu anisikia? Amekusikia sana. Na ameiona na akili yako. Sio wengine wamechelewa, sio kwamba Mungu hawaletei, lakini ile chagua chagua, wananusa nusa kama paka. Hey, huyu Mkikuyu, huyu Mjaruo, huyu si mnini, Mkisii, si mnini, Mkalenjin, mnini. Unaolewa na kabila, unaolewa na mtu. Hey, huyu ningeolewa naye lakini hana hela. We kama unazo si mtasaidiana sasa? Kama wewe huna, si ndio ile Mungu anasema nitakupa kufanana naye? Yaani wewe unataka mwenye hela wakati wewe huna. Aliyekwambia watu wote wanaanza wakiwa na hela nani? Ngoja nikwambie, kuna wakati nyaya haziwezi kuwasha moto mpaka uchukue hasi na chanya ukaziweka pamoja na moto na waka. Yaani kuna watu mtakuja kuwa na hela ukiolewa au ukioa. Ukisema mimi ni kijana nitafuta hela kwanza ndio nioe, utatafuta mpaka uzeeke. Kuna nyota nyingine ya hela tunaipata kwa wake. Yaani ukioa mke ndio unashangaa milango inafunguka. Si mimi niliwashuhudia ushuhuda, nilikuwa namtania mke wangu. Nasema ungenikataa kipindi kile nilikuwa sina hata baisikeli. Lakini nilipokuoa wewe tukaendelea, ndio leo unaendesha magari. Ulifikiria maskini, kumbe ni tajiri mtarajiwa. Amen. Kwa hiyo kuna mwanaume, inawezekana ni unabii wa binti yuko hapa. Kuna binti na kijana anamtafuta na mkataa. Mimi nataka nikwambie, kamkubali yule ni bilionea mtarajiwa. Unajua saa nyingine ni bora ya kijana mnayeanza wote maisha, mnapanda wote. Kama akili iko sawa, huwezi kumnyanyasa. Achana na wale ambao fuse zimeungua, akishafanikiwa na mgeuka mwenzake. Lakini nazungumza wale ambao fuse ziko sawa. Wanaume, fuse zote zimo. Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha. Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji, unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza, Na hata watoto wakigusa, wewe hamjui tulikoitoa. Maana na wewe ulienda. Leo unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri. Utanyanyasika kila siku. Ndio hawa anakaa kwenye gari ya mume wake, hawezi kuongeza volume. Akigusa wewe we. Kwa anakaa pale kama kuku aliyeroa na mvua. Si ulitaka vilivyokamilika, kamilika sasa. Yaani akibamiza mlango we, hivyo vitasa nani hivyo, pole pole. Usifunge kama ugomvi. Utanyanyasika wakati wote. Lakini ukishiriki kupandisha uchumi, umkute mwanaume ambaye akili ziko sawa, amekamisha kila kitu, lakini anakurithisha kila kitu. Yaani anakufanya ujisikie kila kitu kama mlianza wote. Hao ni wachache. Unavyoona huyo mwanaume ni miongoni mwa wachache au? Hebu angalia body language ya huyo mwanaume. Ni wachache. Kwa hiyo kuna mabinti mnachagua chagua chagua chagua, umri unaenda. Nyie ni tofauti na wanaume. Nyie yani utakapoanza kukaribia 50 ndio basi soko ndo linaisha. Brandi yako ndo inaenda. Utafika mahali ndo ile siku ile nilisema maombi yatabadilika. Sio Mungu nipe mume sahihi. Unasema Mungu nipe mume yeyote maadamu anapumua. Maadamu anapumua naenda, nipe tu.
Mengine tutajua mbele ya safari. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanisikia? Muone Mungu kama baba. Usimuone Mungu kama mganga wa kienyeji wa kukutatulia matatizo yako. Muone kama baba. Na mimi nimekuja nikushukuru wewe ambaye uko hapa. Najua una mahitaji yako na hujajibiwa yote, lakini bado nakomaa kuabudu kwa sababu Mungu ni baba yako. Unajua atakupa kwa wakati wake. Unasema Baba, nasubiri kwa wakati mwafaka. Utaniletea gari langu, utafanya nyumba yangu ikamilike, utafanya nipate viwanja, nipate kazi. Najua utanipa. Mimi ni mtoto wako. Umeniambia nitafute ufalme tayari. Baba, sasa nipe kuzidishiwa. Amen. Unanielewa kitu ninachokisema? Wangapi wanasema Baba, ufalme nimeutafuta, sasa nizidishie? Akuzidishie? Au unasema mchungaji, ufalme bado, napambana na hali yangu, Mungu asubiri kidogo. Kwa hiyo Mungu ni baba. Yaani leo nataka ushike hiyo tunapoondoka, kwamba wewe unamwabudu Mungu ambaye ni baba yako. Ni baba, na kama ni baba hawezi kukuacha, na anajua mahitaji yako kuliko unavyofikiri. Kuna vingine hata hajakuonyesha atakavyokupa, kwa sababu utaanza kulinga mapema. Umeona watu ambao wamepata visa ya kwenda Marekani alafu mara ya kwanza anasimulia na wasiomuuliza. Sasa saa 6, sijui Marekani saa ngapi. Mke wake anampikia ugali anasema, hey, nilage mara ya mwisho mwisho, sina uhakika Marekani kama upo. Anapanda kwenye matatu anasema, da, Afrika tunavyo banana, sidhani kama Marekani wana banana. Yaani anaanza kutamba tamba, amepata visa tu. Kwa kuna vitu Mungu amepanga kwa ajili yako ila amekuficha. Kwa sababu utaanza kutusumbua. Amen. Lakini amini vipo na vitakuja. Na vitu Mungu akikuletea kama baba, I say vina baraka kuliko wale ambao wanapata vitu kwa masharti ya dawa za kienyeji. Sisi kwetu kuna mtu mmoja aliambiwa utakuwa tajiri kwa miaka 5, alafu mwaka wa 6 unakufa. Ndio akasema basi nitese miaka 5. Akapewa. Kawa tajiri, kijana mdogo wa kutisha, lakini hana amani na mali zake. Yaani nyinyi mnaposherehekea mwaka mpya, yeye ndio analia kwa sababu miaka inapungua. Mnaposema mwaka mwingine, yeye anaona kifo hicho kinakaribia. Alikuwa hana raha. Anaendesha migari mikubwa, lakini wakati wote ana mawazo, anahesabu. Na wanasema usiku wa deni hauchelewi. Nyie mlio rent house, tarehe zinachelewa. Yaani unashangaa kama unasema wiki ya ngapi? Wanakuambia ya 3. Mbona zinakimbia? Jenga nyumba uone kama zinakimbia. Unakaa nyumba ya kupanga. Ndio maana siku zinakimbia. Siku ya deni haichelewi. Kwa hiyo yeye aliona miaka 5, alifikiri mingi. Unajua kilichotokea? Alikufa kabla ya miaka 5. Kwa sababu ya stress, akawa anaendesha gari ana stress, mwisho akapinduka akafariki. Lakini mali unazopewa na baba, yani zinakuna za kufanya uwe comfortable. Kwa sababu ukinywa kasoda hakakuhukumu, ukila sausage haikuhukumu, ukila nyama haikuhukumu, ukilala pazuri hapakuhukumu. Lakini kama umepata mafanikio kwa mkono wa shetani, huna raha. Hebu niambie wale ambao wamepata mafanikio kwa ushirikina, wana raha gani? Kwa sababu alitoa mtoto wake kafara, ana raha gani? Akinywa soda kama anakunywa damu yake. Akila sausage kama anakula vidole vya mtoto wake. Sio kinani, akilala kwenye kitanda kizuri kama amelala juu ya kaburi. Yani ile ma stress. Mwambie jirani yako, mshukuru Mungu hizo 200 200 zako zinapanda pole pole.
Hizo 200 zinapanda polepole, utafikia juu. Na ukifika juu, moyo wako utakuwa na amani. Kwa sababu hakuna damu ya mtu mikononi mwako. Unauza duka ambalo ni akili yako tu. Unajenga nyumba nzuri ya akili yako tu. Unasomesha watoto akili yako tu. Lakini kama dhambi ndio inahusika kukutajirisha, Biblia imesema wazi, mwenye dhambi hana raha. Hana. Ndio mnaona watu wengi wana uwezo mkubwa, lakini watu wa stress. Kuna mzee mmoja kule kwetu ana uwezo mkubwa, lakini akiongea na simu usipite mbele yake. Unakula teke zuri, alafu hajui kama kakupiga. Maana anaweza kawa anagombana na dereva wake, alafu wewe ndio unakuwa dereva sasa. Anasema yani wewe unasemaje? Ah, sijui nimekata sijui nini. Wewe unaipita mbele yake. Yaani wewe juzi juzi umetoka garage. Yaani akamshika mtu njiani anayepita. Juzi juzi anaongea na simu huko anavuta mtu. Juzi juzi yani nyie watu ndio wako hapa. Kata kakata mtu yuko chini. Mnamuuliza mzee kitu gani? Anasema nini? Umenipiga nani hapa? Anasema, nani? Mimi. Kwa saizi wanamjua akianza kuongea na simu pita kule. Kwa sababu unaweza ukala kofi ambalo hukulitarajia. Stress. Unajua wako watu wa namna hiyo ambaye akiongea kuna vitu lazima viumie. Akiwa ofisini meza utasikia be be mpaka anavunja meza za vioo sijui vitu gani. Ukiwa karibu anapiga simu. Mko na wale kuna wamama akichemuka baba kaa mbali. Yaani anaongea huko anapiga. Yaani yeye hajioni. Stress. Mali za stress hazitakaa uwe na amani. Watu watakuheshimu, watakurani, lakini wewe mwenyewe huna raha. Kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi hana raha. Kwa hiyo wana wa Mungu leo niliona niwatie moyo kwamba kuwepo kwako kanisani unampenda baba yako. Unampenda. Yaani usiku huu uko hapa. Wenzi wako kwenye viti virefu wanapungua, eti wanapunguza mawazo. Yaani ili akalale lazima lewe. Akilala bila kulewa usingizi hauji. Alafu wewe uko kanisani unaimba, unasifu, alafu unaenda nyumbani utalala. Yaani wakati mwingine tusikurushie mawe tu. Wakati mwingine tukutie moyo kwamba wewe ni kati ya machampioni, ni kati ya watu wa mfano wa kuigwa, ni watu ambao mumemhakikishia Mungu kwamba wewe ni baba yangu. Unipe usinipe, kanisani siondoki, maombi siachi, hata ukinitajirisha kiasi gani sikuachi. Nipe mali ndio nitazitumia kuliwezesha kanisa, kutunza watumishi wa Mungu, kusaidia wajane na yatima, kusaidia ndugu zangu, lakini haitanifanya niache kanisa. Ndio maana mimi nasikia fahari napoona wasomi tuko nao kanisani na PhD zao, wengine madaktari, wengine digrii zao mbili, wengine moja, wengine diploma, wako kanisani wanamsifu Mungu. Alafu mtu wa darasa la 7 anasema kuabudu ni ujinga. Standard 8. Na wewe unajifanya muelewa. Na wewe unasimulia unasema enzi zangu nikiwa shuleni. Standard 8. Wenzio walikuwa chuoni Uingereza. Kwenye chuo kile, chuo kikubwa kile. Yes, kumbe mnakijua. Kuna vyuo vikubwa Oxford, si Harvard, si nini. Majitu yamebukua huko, lakini yako hapa yanalia machozi mbele za Bwana. We standard 8. Unasema na washangaa wanaokwenda kanisani wanasema Yesu Yesu, yani wamekosa akili. Standard 8. Wewe si ungesema Mungu, nimekosa elimu, nipate elimu ya kuokoka. Niwe na BA. Unaifahamu BA? Born again. Ndio.
Angalau niwe na kadigrii ka utawala. Bachelor of Adini. Mnajifanya mmesahau. Kwa hiyo ni bora niwe na hiyo BA kuliko ukakosa vyote. Jamani, kuna watu wengine tunasema kuna watu watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana, lakini bora watafika. Wataambiwa karibu mwanangu, poleni, nafuu. Lakini kuna watu pia watafika jehanamu wakiwa wamechoka zaidi. Yaani unafika jehanamu umechoka. Yaani kuishi kwako tu duniani ilikuwa jehanamu ndogo. Yaani ile ilikuwa pre jehanamu. Alafu unaenda kukutana na yenyewe. Mpaka unamwambia Mungu, yale mateso niliyoteseka duniani si yangetosha tu. Kwa sababu tuseme ukweli Pastor Michelle, yaani kuna watu hata qualification ya kwenda jehanamu hawana. Ndio, kuna mtu mwingine ukimwangalia unasema hivi na yeye unaenda jehanamu. Kwa kipi? Kuna majitu yakifika jehanamu yatasema kweli duniani tulitesa. Yaani duniani tulifanya kila kilichotakiwa kufanya. Sasa wewe na wewe ukafika jehanamu sema nilitesa kwa ulevi, changa. Jamani, pombe zenyewe mataputapu. Changa. Ulitesa kwa kunywa pombe, unafunga kwanza trouser ili mizigo ikishuka isichafue nyumba. Alafu na wewe uende jehanamu. Yaani kuna watu wengine nafikiri, kwa sababu mimi sitakuweko, nafikiri hata shetani atasema, ya, umekuja na wewe. Watasema wenzio tumeletwa hapa, tulikuwa tunapambania kiti cha Mungu, kiti cha mzee. Angalau nilionekana wa maana nagombea kiti cha mzee. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Yaani kuna watu tungekuwa tunalazimisha watu kuokoka. Nafikiri mimi ningeenda Cuba kusomea mazoezi karate nini, ili kama mtu kakitiatia huruma pa nakatupia kwa Yesu. Maana kuna mtu tunatia huruma mpaka unajiuliza mpaka sasa hajaokoka nasubiri nini? Simama sasa tutafanyaje? Simama, hatulali hapa. Hata kama unadaiwa kodi nenda tu. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Hasa majitu kama haya yanamtumikia Mungu. Alafu wewe standard 8 unasema huwezi. Mshike jirani yako mkono. Corona imeisha, usiogope. Mshike tu, hata kama hapendi mlazimishe. Mwambie kwa amri ya mhubiri utashikwa. Utashikwa. Una uwezo wa kumwombea jirani yako. Unaweza kumwambia asimwache baba. Unaweza kumwambia aendelee kufanyika mtoto wa baba wakati wote. Hata kama vitu anavyoviomba vimechelewa, lakini muombee aanze kujisikia kule ndani kama mtoto wa baba. Amen. Hebu muombee kwa dakika chache hizi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sisi ni watoto wako tuliozaliwa si kwa mwili bali katika roho. Ulituleta duniani kwa mapenzi mema ili tukutumikie wewe. Na sisi Baba, ndio maana tuko hapa, tunakuabudu kama baba yetu. Tunakuabudu kama baba yetu, e Bwana. Tumeacha kila kitu jioni ya leo, tumesogea kwako e Bwana. Njoo uwe pamoja nasi. Tumechagua uwe baba, tumechagua uwe baba yetu. Siku na mchana wewe ni baba. Baba wakati wote wewe ni baba. Tuwe nacho na tusiwe nacho, tuwe tumepata bado hatujapata, bado utabaki kuwa baba. Wewe ni baba wa kweli. Tushike mkono baba yetu. Oh Yesu, tufundisha tunapoomba tuseme baba yetu uliye mbinguni. Wewe ndiye baba yetu wa kweli, ndiye baba yetu mwenye nguvu, ndiye baba yetu wa uweza. Utujalie e Bwana. Wewe ni Mungu alafu ni baba unayetujali na kutupenda. Unatupenda mno watoto wako. Umetutendea mambo mengi ya ajabu. Jehova, sisi tu watoto wako. Jioni ya leo tuko hapa.
Siku wa leo tunakuomba, siku wa leo Baba tuhurumie, uwe upande wetu e Bwana, neema yako isipungue kwetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Amen. Tumetoa sadaka? Okay, sawa. Baada ya maombi haya, alafu baadaye tutaomba kwa ajili ya sadaka. Ukiwa umetafakari maneno haya niliyosema hapa, Mungu awe baba yako, na jirani yako amekuombea ili Mungu awe baba yako, lakini unasema mchungaji, kwa kweli mimi kwenye maisha yangu namhitaji Yesu leo, uniombee ili na mimi Yesu awe baba yangu. Kuanzia leo, omba kwa ajili yangu, niongoze sala ya toba, Yesu anisamee. Kuna vitu vingi haviko sawa kwenye maisha yangu, nahitaji Yesu anayetengeneze maisha yangu yawe mapya, nifanyike mtoto wake. Omba kwa ajili yangu, niongoze sala hii, nami niko tayari kukuongoza, niko tayari kukuombea, maana Mungu amekuleta hapa usiku huu, anataka afanyike baba yako kwako. Nataka niombe kwa ajili yako bila kuogopa wala kuwa na mashaka, tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu. Unasema mchungaji, niko hapa, niombee, niongoze sala toba, Yesu anisamee, maisha yangu hayako sawa, kuna vitu naviona haviko sawa, lakini naamini Yesu akiwa ndani yangu mambo yatakaa sawa. Unataka nikuongoze sala ya toba, sala ya msamaha, nikuombee upatane na Mungu wako. Kama unatamani maombi haya, inua mkono wako juu nikuombee. Unaitamani nikuombee maombi haya, nikuongoze sala hii. Nyosha sana tu, nyosha. Naona watu wengi wamenyosha. Nyosha tu, usiogope. Nyosha tu, hata huko nyuma. Nyosha, usiogope, usimwogope mwanadamu. Inua mkono wako juu. Sante, sante kwa mnaoinua mikono. Sante, sante sana. Mko wengi sana mlionyosha mikono kwa ujasiri bila kuogopa. Mko wengi. Sogea hapa mbele niwafanyie maombi. Njoo hapa mbele mlionyosha mikono. Lakini hata kama uliogopa kunyosha, ila unatamani maombi haya, ungana pamoja na hawa wanaokuja mbele. Sogea hapa mbele tufanye maombi. Njoo tu ulionyosha mkono. Sogea, usiogope. Tunachofanya hapa ni maombi, kukuombea. Njoo hapa mbele. Njoo hata wewe ambaye hukunyosha lakini unasema mchungaji, na mimi nahitaji maombi haya. Niongoze sala hii. Nipatane na Mungu wangu. Moyoni mwangu sina amani. Kuna kitu kinaniambia siko sawa. Kuna kitu kinaniambia sijatengeneza na Mungu wangu. Nimekwama vitu vingi kwa sababu maisha hayako sawa. Sogea tusiogope. Kuna watu mnaniambiaga kwenye message, mchungaji niombee niokoke. Sasa leo nimekuja live, niko hapa. Sogea tu, njoo. Njoo na mwingine ambaye unasema mchungaji niombee, namhitaji Yesu. Nahitaji Yesu kwenye maisha yangu. Nipatane na Mungu wangu. Na kusubiri wewe ambaye moyoni umeamua, lakini kuja mbele shetani anaweka miguu yako kuwa mizito. Chukua tu uamuzi wa kuja mbele. Najua moyoni umeamua kabisa. Hata hivi naongea, mapigo ya moyo yamebadilika. Hayo mapigo ya moyo kubadilika ni ishara kwamba Mungu anakuhitaji. Ni lugha ya Roho Mtakatifu ndani yako kwamba nenda mbele. Umekosa amani, hata hivi naongea huna amani. Kuna kasauti kembamba ndani ya moyo wako anakuambia nenda mbele. Njoo, tunakusubiri mara moja tufanye maombi. Kimbia mbele mara moja tufanye maombi. Shetani asiendelee kukushikilia. Kuna kitu anataka akumalize. Njoo tu. Asante sana. Njoo, usiogope. Usiogope, njoo. Ni nafasi yako nzuri. Njoo. Unamwogopa nani? Sisi wote tulipita mbele hivi hivi. Wakatuombea. Neema ya Mungu ikafunguka kwetu. Sogea tu. Sogea, usiogope. Hakuna namna. Usiseme mchungaji we niombee tu hapa hapa Mungu anasikia. Lakini kuja mbele ni alama ya utii. Ni alama ya kumheshimu Mungu. Amesema atakaye nikiri mbele ya watu nami nitamkiri mbele za Baba. Maana kuna mwaibisha shetani. Mwaibishe tu. Shetani sio rafiki yako. Sogea mbele tufanye maombi haya. Tulioko mbele, weka mkono wako kifuani. Kwa unyenyekevu sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako. Nimegundua mapungufu yangu na madhaifu yaliyo kwenye maisha yangu.
Kwa moyo wa unyenyekevu ninatubu, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya kuanzia leo, niwe mikononi mwako. Shida mbalimbali hapo hapo ulipo, muda wetu umeenda, lakini hapo hapo ulipo nitamke neno. Unaweza ukainua mkono wako juu kwa ajili ya kazi yako, ofisi, watoto wako, mume wako, mke wako, ugonjwa katika mwili, unataka nitamke maneno haya mawili. Mbingu ziko hapa zinakusikia. Mbingu zinakufuatilia. Mbingu zinasikia mahitaji yako. Jehova, watazame watoto wako. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida ya kifamilia, wengine ofisi zao hazijakaa sawa, wengine biashara zao haziko sawa, wengine familia ni ugomvi, hakuna amani. Kama mtumishi wako Baba, natamka neno la uponyaji kwao kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo, waponye na kuwagusa katika jina lako Yesu Kristo linalojibu kila mahitaji ya watoto wako. Baba, wakapokee sawa sawa na maombi yao. Wote tuseme amen. Amen. Nyinyi mtaongozana na huyu mheshimiwa hapa, atawaambia maneno mawili matatu ya kuwajenga na kuwatia moyo. Wote tuliokopita mbele tumfuate. Makofi mengi na vigeregere. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka yako. Kama unatoa kwa simu, shika simu yako pia, ili tunapoomba maombi yanapita kwenye simu yako pia. Niliwaambia wakati naanza, Kenya ni Ulaya ndogo. Ulaya mtu anaweza kukaa mwaka mzima hajashika hela. Zinapeta mtandao kwa mtandao. Najua wengine pia ziko kwenye simu. Lakini kuna watu wengine ni wajanja, unaweza kumuona anachezea simu kafikiri anatoa sadaka, kumbe yuko kwenye grupu la WhatsApp. Hebu nisaidie kuchungulia simu ya jirani yako, amefungua kwenye process ya kutuma hela au yuko WhatsApp? Kuna watu wanasema au usiangalie. Mbona Yesu aliangalia? Yesu aliangalia mpaka akajua mama akatoa shilingi ngapi na wengine wametoa ngapi. Maana alikuwa karibu na chombo. Watu wanasema sadaka yako isijulikane. Yesu alijua. Sadaka ya yule mama mjane aliiona. Na sadaka za wale wengine aliziona. Kwa hiyo chukua na wewe, kama hujui namna ya kutuma kupitia simu, namuuliza jirani yako process, anakwambia unaenda. Ziko pale. Namba ziko pale, labda process ndio inaweza kukusumbua. Lakini watasumbuliwa wa mataifa mengine, sio Kenya. Kenya wanajua kila kitu. Ndio maana ukienda siku hizi kwenye mabenki Kenya, foleni ni kidogo sana. Kwa sababu watu wanatumia mambo ya benki kwenye simu zao. Ukiona ameenda benki, ujue anataka kununua gari, anataka kutransfer pesa ndefu. Au ameitwa na manager, kuna muamala ulitoka bila taarifa. Umeshashika tayari sadaka yako? Sisi ambao tumeshika cash. Amen. Na wale ambao mko kwenye process, unaweza ukainua simu yako. Jehova, watoto wako tunalitimiza neno. Wewe ni baba na sisi tu watoto wako. Ulisema tusije mikono mitupu nyumbani mwako. Na sisi tumeliheshimu hilo neno. Tumeleta sadaka. Na wengine wako mtandaoni na wako tayari kulitoa sadaka. Wote kwa ujumla wetu. Kumbuke kila mmoja na sadaka yake. Kila mmoja Baba, sadaka yake ikafanyike rango la baraka. Ikafanyike rango la kufunguliwa kwake. Sadaka yake ikawe majibu ya mahitaji yake. Sadaka ikaseme kwa niaba yake. Maana sadaka ya Kornelio ilidai wokovu kwenye nyumba yake. Sadaka ya Ibrahimu ikawapatia mtoto. Sadaka ya Tabita ikarudisha uzima. Nasi Baba, sadaka zetu ziseme kitu juu ya maisha yetu. Hatununui chochote kwako, lakini tunaonyesha heshima kwamba ni Mungu mwenye kutoa baraka. Zikumbuke sadaka zetu tunapozileta kwa madhabahu, zitakabari, nasi tuko tayari kuzileta katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu baba.
Let's bring our